Timu yetu ya Mbeya City imekuwa katika siku za hivi karibuni imekuwa ikifanya vibaya. Tulifungwa nyumbani na Kagera, tulifungwa na Simba, tulifungwa na timu nyingine, lakini jana pia tumefungwa na timu ya Singida United goli 1. Lakini ama kwa kweli wapenzi na wananchi wote wa jiji la Mbeya wamekuwa wakisikitika sana. Ni kweli kabisa kama wapenzi ndio wenye timu hasa wa Mbeya City. Ninachopenda kuambia wapenzi wa soka wa Mbeya City ni kwamba baada ya kufungwa jana tumekaa kikao cha bodi usiku kucha mpaka leo alfajiri, lakini leo mchana mzima tumeendelea na kikao cha bodi, lakini pia tumeweza kuongea na kocha wetu Juma Mwambusi ambaye ni mmoja wa wapenzi kwa kweli na watu ambao Mbeya City iko rohoni kwake. Tumeongea kwa kirefu sana mambo ya kiutawala, lakini pia tumeongea mambo ya kiufundi. Ametupa kwa upande wake, lakini upande wa jiji la Mbeya nao kama watawala tumempa hoja zetu na pia konsani za wapenzi wetu ambazo hatuwezi kuziweka upandeni hata kidogo. Tunataka Mbeya City iendelee kuwa juu na iendelee kufanya vizuri. Lakini kwa upande wa kiufundi kocha Juma Mwambusi ametueleza kwamba pamoja na mambo mengine, na wote ambao walikuwepo jana waliona kwamba Mbeya City haikucheza vibaya. Ball possession tulikuwa almost asilimia 65 mpaka 70 dhidi ya Singida United. Kwa hiyo tulicheza vizuri sana pamoja na kufungwa kwetu. Tumekosa magoli ya wazi kabisa, magoli 6. Wao wamepata nafasi moja wameitumia. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa kiwango gani kocha si mbaya kwa kiwango hicho. Lakini hata hivyo tumesema hebu tukae kwanza. Wakati wa ugomvi si wakati mzuri sana wa kuanza kunyosheana vidole wakati kuna majanga nyumbani kwako. Kwa hiyo kesho kutwa tuna mechi ambayo ni mechi muhimu sana sana kwetu, na tumeongea kwa kirefu kirafiki na Mwambusi na tumekubaliana kwamba ngoja kwanza mechi ya kesho kutwa ipite, na baada ya kuwa imepita tutakaa na tutaona nini linalofaa.